Kwa dakika chache kabla tujamleta mhubiri, ni wangapi wanaipenda Tanzania? Tutaiombea Tanzania kwa dakika kama mbili hivi, tuiombee nchi yetu. Kuwepo hapa mkutano huu ni kwa sababu tumepewa vibali na serikali yetu ya Tanzania. Na kwa sababu hii, subiri kwanza, na kwa sababu hii ni lazima tuiombee, na mwaka huu pia ni wa uchaguzi, tumuombee rais wetu mpendwa mama yetu Samia. Na maombi haya nitaomba makamu mwenyekiti, karibu uweze kuiongoza.
Basi tukaombe kwa dakika mbili. Mtakatifu Mungu wetu mkuu mwenye uweza na mamlaka, wewe ndio Bwana utawalaye na kumiliki. Hakuna kinachofanyika bila wewe. Umeweka serikali ya mitaa na kila kinachofanyika unaongoza wewe. Sante kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka huu. Sante kila kitakachofanyika. Mwokozi na Mungu wetu uliye mkuu, Baba, ninaombea amani. Wewe Mungu ambaye utashika, utaweka viongozi walio sahihi kila mahali. Ni Mungu uliye wa kweli. Katika jina la Yesu tunakamata ile roho ya adui, roho ya kutufarakanisha, roho ya kututenga, na ikataa na ipinga kwa jina la Yesu, na haribu mtandao wote na ile nguvu ya giza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yesu unayeongoza, asante kwa ajili ya Tanzania, asante kwa ajili ya amani, asante kwa ajili ya viongozi wote wanaosimamia haki. Tunaweka mikononi mwako Yesu uliye mfalme, unaweza kusimama na kuwapa hekima na kuwasaidia kuongoza, katika jina kubwa lililotukuka la Yesu Kristo ninaomba nikiamini, amen.
Bishop Ngairo, tafadhali sogea hapa. Utaomba na naweza kurudi, unaweza kuomba na kumleta mhubiri moja kwa moja. Karibu.
Amen. Funika macho kwa kumheshimu Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, wakati huu ni wakati wa neno lako kuhubiriwa. Mtumishi wako ameshamuandaa, anakwenda kunena neno hili kwa usahihi. Katika jina la Yesu Kristo, naomba nguvu yako Bwana ikaende pamoja na sauti. Bwana, ukiokoa na kuponya, ukitenda miujiza, Mungu kajidhihirishe mwenyewe mahali hapa. Dhihirisha uwezo na ukuu wako Bwana, mapenzi yako apate kutimilika. Asante Yesu kwa sababu sasa unakwenda kunena na tuko tayari kusikia. Baba Mtakatifu, nena na mama yule, nena na baba yule, nena na kijana na binti yule, nena na kila mmoja katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu sasa unakwenda kunena na kila mmoja katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, na wote tuseme amen. Amen. Hebu mshangilie Bwana wakati mtumishi wa Mungu anakuja sasa. Haleluya.
Amen. Amen.